Wapo watendaji wetu ambao sio waaminifu, wanaviuza hivi vitambulisho kwa bei ya zaidi ya 20,000. Sasa ni jukumu lenu waheshimiwa wakuu wa mikoa kudhibiti hiyo hali. Mnapobaini mtendaji yoyote wa namna hiyo, chukueni hatua immediately. Kwa sababu hili mheshimiwa alilisema bayana siku ile tarehe 10 mwezi wa 12 kwamba asije akasikia kitambulisho kimetolewa kwa zaidi ya 20,000. Lakini wapo watu bado hawaelewi, hawasikii, hawataki kuamini kwamba katazo lile linafuatiliwa. Wasije wakafanya makosa haya ya kutaka kujinufaisha kwa kupitia hili zoezi. Anayebainika kwa kweli achukuliwe hatua huko huko mkoani, na mtoe taarifa pia kwa Katibu Mkuu TAMISEMI ili tuwe na record kwamba ni akina nani hao, kwa sababu kiutumishi pia itabidi tuendelee kushughulika nao. Leo tutawapa vingine 50,000. Maana yake ni kwamba kwa awamu ya pili Dar es Salaam watapata vitambulisho 150,000, 150,000 kwa awamu ya pili, ukiondoa vile 25,000 vya awamu ya kwanza ambavyo wote tuligawiwa pale, mligawiwa pale ukumbi wa Julius Nyerere. Arusha watapata vitambulisho 100,000 leo. Dodoma vitambulisho 50,000. Mkuu wa mkoa wa Dodoma, upo, kumbe upo. Yeah. Geita vitambulisho 35,000. Iringa 35,000. Kagera 35,000. Katavi 35,000. Kigoma 35,000. Kilimanjaro 40,000. Lindi 40,000. Manyara 35,000. Mara 40,000. Mbeya 80,000. Morogoro 40,000. Mtwara 40,000. Mwanza 55,000. Njombe 35,000. Pwani 35,000. Rukwa 30,000. Ruvuma 35,000. Shinyanga 35,000. Simiyu 35,000. Singida 40,000. Songwe 35,000. Tabora 40,000 na Tanga 35,000.